Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number 1.
Yeah, tuko na GADIEL RICHARD hapo ambaye anashikilia kamera kuhakikisha kwamba baadaye unapata uhondo kuweza kucheki kwenye YouTube channel na pia Kim Danny ndani ya Mambo Mseto. Unajua Kim Danny ni msanii ambaye jina lake linatajika na mheshimu sana kwa uwezo wa sauti, vocal za ajabu na utunzi na uandishi mzuri sana.
Nashukuru.
Nyimbo zako zote zimekuwa zina stand out.
Asante sana.
Nyimbo ambazo umeimba zimekuwa ziki stand out.
Asante sana.
How has it been like kufanya kuwa kwenye muziki wa gospel?
Imekuwa fresh, siwezi sema kumekuwa na kitu kigumu kwa sababu unajua nimekuwa nafanya kazi. Unajua mimi kazi yangu ambayo inajiuza tu yenyewe. Alafu unajua mimi wakati nafanya mziki yangu nimekuwa nafanya mziki ambayo iko na message fulani ambayo watu wamekuwa wakiipenda kuanzia mwanzo. Sasa unajua mimi najulikana kwa mziki kama hiyo. Na gospel imekuwa fresh na ni kitu ambayo mimi naifurahia na ni kitu ambayo mimi naendelea, najua nitaendelea kufanya nyimbo ambazo ziko na inspirational message in them. Nashukuru sana kwa sababu watu walinipokea hivyo na nashukuru na wanajua wataendelea kunipokea kwa kila kitu ambacho nitafanya.
What are some of the challenges ambazo umeziface as a gospel artist?
Okay, challenges zipo na kila msanii, whether unafanya Christian ama non-Christian, zote challenges zipo kwenye mziki na sanaa yote ambayo mtu anafanya. Na najua ile unajua kwenye nyimbo za Injili kuna watu si ati unajua mtu atasema kuna huku umekuja huku sasa ndio utakuwa umefanya. Hapana, challenges zipo. Mimi nasema kila section, na sitaki kujiweka kama unasema hii ndio imekuwa ikinifanya kwa sababu ndio naingia upya, kwa sababu najua kila sector ambayo unaingia kuna challenges zipo. Na siwezi sema ati huku ndio side moja ndio kutakuwa na challenges, hazitakuwa.
Okay.
Lakini challenges zipo kwa kila sector ambayo mtu anafanya.
Are you still doing gospel?
Siwezi statement ambayo nitasema kiukweli, nafanya nyimbo Christian ama non-Christian zote ambao nitafanya, lakini gospel sitaki kujiweka kwenye kiwango fulani ambao unafanya gospel. Kwa sasa sita record nyimbo yote ya gospel kwa muda fulani yani.
Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi wa kutofanya muziki wa gospel japokuwa watu walikutambua kwenye industry kama msanii ambaye anafanya gospel music?
Ni kitu ambao nilikaa chini na mandugu zangu, marafiki zangu wa karibu ambao nikakaa nikawaambia reason ambao mimi nilichukua personal.
Sasa tuambie sisi ambao tunasikiliza na wasikilizaji pamoja na wafuasi ambao wanasikiliza Mseto.
Nasikiza Mseto.
What's the reason behind your decision?
Kitu ambao naweza sema tu ina statement ambao sitaki ambao ati kweni kama nataka kiki ile ambao wakati naingia huku ni ile kuna politics mingi ambazo zina happen kwenye gospel industry nyingi sana na huwezi kuzitatua yani, naamini ita take time sana. Alafu kuna yani just one statement, kuna a lot of hate not, hakuna ile watu wako pamoja kama vile mtu anaweza dhania yani. Na ni ukweli sitaki ati ni, lakini si ati nataka hiyo ikuwe kama kiki ati najua sasa ukifanya huku ndio kutakuwa kiki. Ukweli nataka tu kuexpand muziki yangu.
Kwa hivyo unasema kwamba kwenye muziki wa gospel kuna siasa na chuki.
Na kuna siasa, kuna siasa, kuna siasa.
Na chuki.
Kuna siasa kiwango chake, na
Aha. Hizi siasa zinakuathiri vipi ama ziko vipi? Yaani ukisema siasa unamaanisha nini hasa?
unajua hata kwenye Biblia inasema kama hakuna ile pamoja, yani watu kama wako pamoja, hakuna growth ambayo itakuwa. Na unajua siasa zote zinaanzia kanisani. Na mimi nilichukua
Wewe umefanyiwa nini labda ukasema kwamba hii ndio ishanikuta nika experience na sikupendeza na ndio maana naondoka kwenye gospel?
Tuva, naamini sana kuna watu wengi wanasikiza hizi na maybe wanataka kufanya mziki ya gospel. Mambo mawili, mambo mengi ambayo naweza sema, alafu maybe itawavunja moyo kufanya mziki, lakini ile nawaambia kazi
Heri useme wajue kuliko unyamaze waje wajiue baadaye kwa kufanya uamuzi ambao hautawasaidia.
mimi naweza encourage wafanye, lakini ile mimi najua sekta yote kuna politics ambazo zinafanya.
Wewe binafsi kitu gani ambacho ulifanyiwa?
Yeah. Tuva.
Aina mbaya ya kuongea, ndio maana nimekuja hapa kuweza kuzungumza.
Mimi naamini kitu moja tu, ile hamna ile support kiukweli ambao watu wanasema ile tu unasema
Unamaanisha kwamba wanabagua au
tu, wacha niseme hamna support.
hamna support?
Hamna support yani.
Okay, sasa unapofanya gospel unafanya labda kumwimbia Mwenyezi Mungu ama unafanya kwa ajili ya ma DJ, ma presenter ambao wapo kwenye sekta ya gospel?
Hiyo ni kitu sifanyi ati mimi naamini Hata kuna ile support ambayo mtu unajua kuna level fulani ambayo Mungu amepatia watu fulani wako nayo, unaona. Wanaweza sema no one owes you anything, but kitu yote ikienda wrong somewhere, utaona mtu anauliza na nyinyi mlikuwa wapi? Hata unajua kwenye familia maybe baba mzazi anaweza kwambia ni wewe ishi maisha yako, lakini wakati mtoto maybe anaanza kuwa mkora nini nini, utasema ni maisha yake alikuwa anaishi, lakini wakija kwa nyumba watamuuliza na baba ulikuwa wapi?
Unajua unazunguka sana jibu langu. Swali nakuuliza lakini unazunguka sana. Sijui unaonaje Flash.
Ama mimi nimuulize swali langu kidogo. Unamaanisha kwamba sasa hii ulikuwa umeokoka, sasa hii umeanguka?
Are you still saved?
Okay, nataka tu watu wa judge from what I do, but ni decision. Unajua hakuna kitu vile nitafanya saa hizi. Nasema imani yangu ni imani yangu mtu.
Ume backslide?
Hiyo ni neno mbaya yenye mtu anaweza itumia kama ku backslide.
Are you still saved? Do you still believe in Jesus Christ as your savior?
I do, I'm a Christian. But maybe acha niachie I'm a Christian Tuva.
But you're not saved. Okay. Kwa hiyo ni kama kusema kwamba sipo kwenye
Ni kama ameanguka. Ni kama tu nakumbuka nani akisema Rufftone, kuna changamoto nyingi. Kuna wale huanguka na huwa wasemi. Wanafeli, tunaona huko tunashangaa, lakini ukikuja open na watu wengi wengine watakuombea na bado utajikusanya tena, utarudi kwa Mungu.
Kabisa.
Sioni kama kuna tatizo lolote kusema.
Lakini tu unajua, yani nataka Flash kwa kitu moja ambao watu wanafaa waelewe. Watu wengine tuna mimi naamini ya muziki sana na sometimes si talent peke yake. Kwa sababu mimi naamini ni God amenipatia favor sana, si ati nimefanya collab na msanii mkubwa ambao ndo nikatoka watu wako. Mimi naamini God amenipatia favor na nimekuwa nikifanya na nyimbo mpya ambayo nimeitoa, kuna watu ambao wamenikashifu sana, kuna watu kwenye YouTube na ma comment watu wamenitusi yani.
Kwa sababu umeondoka kwenye gospel umeingia kwenye secular, wamekuabuse sana.
Nimepokea matusi makubwa.
Okay.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.